Kifo sio siri. Nipo hapa sehemu ambapo jiwe lilitabiri kifo cha marehemu, yaani jiwe linaloongea. Ni kitu ambacho kitakushangaza, na uzuri mimi nakuletea habari hizi live, kwa maana ya kwamba utasikia ninavyoongea na jiwe lenyewe, lakini pia utaratibu wa kuongea na hilo jiwe. Jamii ya mawe ya hapa ukiyatazama vizuri utaelewa ni mawe ya aina gani, sio mawe ya kawaida. Utaona kama vile kuna muda yamenuna, kuna muda yanacheka. Ukitazama utaona kuna muda kama vile yana macho, yani nadhani unayaona. Kwa hiyo nataka nikulete moja kwa moja kwenye jiwe ambalo linaongea na ndo jiwe ambalo lilitabiri kifo. Watu wengi wameweza kusema kwamba inawezekana ni mambo ya kishirikina, lakini hapana. Unataka kuniambia hili jiwe alileta nani huko? Unataka kuniambia hili jiwe liliwekaje hapa? Na sisi ili sehemu unaingia tu bila wasiwasi. Cha msingi uwe na imani ya dhati. Uwe na imani ya dhati. Ukiwa na imani ya dhati, ina maana utaongea na hili jiwe kama ambavyo mimi ninakwenda kuongea nalo. Lipo katikati ya hili bonde, tupo ndani kweli kweli. Ukitazama unaona anga, ndo unaiona anga. Anga ina maana huku huwezi ukaona mtu akiwa anazurura, na ukiangalia mazingira ni masafi kweli kweli. Kwa hiyo nataka nikuoneshe jiwe ambalo linaongea. Ni jiwe ambalo linatatua shida nyingi, ni jiwe ambalo linatatua matatizo ya watu wengi. Kwa hiyo ni jiwe ambalo pengine utaenda kujifunza mambo mengi ambayo huyajui. Lakini pia kuna watu pia wanatukana, lakini nitaenda kushitakia pia hili jiwe ili uweze kusikia jiwe linaongea nini kuhusu dunia ama kizazi hichi cha laana, kizazi hichi cha maajabu. Hii ndio sehemu ambayo unapigia hodi, unaingilia kwenye hili jiwe. Nadhani toka tumeanza kutembea hujaona jiwe kubwa, umeona majiwe madogo madogo. Hii ndio sehemu ambayo unapigia hodi. Twende tusogee uweze kuliona jiwe linaloongea na jiwe ambalo limetabiri kifo. Humu unamotembea huwezi ukakanyaga mchanga, ni unakanyaga mwanzo mwisho mawe. Hauwezi ukakanyaga mchanga, mwanzo mwisho unakanyaga mawe, ndo utajua ama kweli dunia ina maajabu yake. Tunakaribia sasa uweze kuona. Mtazamaji, hakikisha umesubscribe na kuomba tena, hakikisha umesubscribe kwa sababu hivi sio vitu rahisi ambavyo unaweza ukapata sehemu yoyote. Ndio tunaingia sasa uweze kuona miujiza ya duniani, uweze kuona maajabu ya duniani. Ama kweli dunia ina maajabu. Umesubscribe sasa? Usije kama hujasubscribe, mimi nakuletea vitu vya maajabu. Najua nimetembea kwa umbali mrefu, na huku uweze ukasema uje na usafiri, huku unakuja kwa mguu. Hii ni sehemu ya pili ambayo unapokelewa. Hii ni sehemu ya pili ambayo unapokelewa. Ni kama nyumba sasa. Ukifika hapa ni kama nyumba. Sasa hapa nataka nikuingize kwenye huu mfereji ambapo utakuta kuna jiwe linaongea. Nadhani unaona hapo kama kuna kreki fulani hii hapa. Sasa hapo ndo sehemu ambapo jiwe linaongea. Umesubscribe? Usije ukawa hujasubscribe alafu nategemea uone, huwezi ukaona. Hakikisha umesubscribe ili uone. Huu mfereji ni wa ajabu kweli kweli. Watu wengi uliwashangaza. Tunaenda kuingia, utajiuliza naingiaje, lakini utaona hapa jinsi ambavyo ninaingia. Hapa ni kama nyumba, hii ni kama nyumba ambapo watu wengi wanakujaga kuomba na kutaka shida zao ziishe. Itakushangaza kwamba kwa nini sehemu hii ipo hivi, lakini mwisho wa siku ndo dunia ilivyo. Na masharti ya huku unavyotembea ni lazima utembee ukiwa peku peku. Nazungumzia ni lazima utembee ukiwa hujavaa viatu. Sharti la huku, ukiona mwiba umekuchoma haitakiwi uendelee kusogea, kwa sababu utakuwa unahatarisha maisha yako. Ni sehemu kubwa kweli kweli ambayo maajabu haya yapo. Dunia kweli inatisha. Ndio maana mimi huwa nasema siku zote, tembea ujionee. Usipotembea huwezi ukaona mambo mengi ambayo yapo. Sasa niongee na jiwe lenyewe ili uweze kunisikia jiwe linazungumza kitu gani.
Niongee na jiwe lenyewe ili uweze kusikia jiwe lina ishije, yani linakuwa lina maisha gani. Mimi nitaongea nalo mambo ya kawaida kama je, wewe ni binadamu au wewe ni nani, ili wewe unayenifuatilia uweze kuona kwa macho yako wewe mwenyewe. Ni jamii ya udongo, yani jiwe chini, lakini kwa juu kuna udongo. Nadhani unaona vizuri lilivyo, lakini pale ukitazama unaona kuna pua, unaona kuna mdomo, lakini pia kuna macho. Sasa ngoja niweze kuongea nalo uweze kulisikia. Kabla sijaanza kuongea nalo, naomba nikuombe kitu. Tumeshafika hapa, kwa hiyo nikuombe kitu kwanza, mfuatiliaji wangu, kama hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo, maana yake utasikia mazungumzo yote ya jiwe hili. Ngoja sasa niweze kulisalimia, kwa sababu huku huwezi ukasalimia kwa utaratibu huo. Kwa hiyo hapa, ili tuombe kibali, naomba usikilize. Tulia hapo hapo. Usipotembea huwezi ukaona mambo mengi ambayo yapo. Sasa niongee na jiwe lenyewe ili uweze kunisikia jiwe linazungumza kitu gani. Niongee na jiwe lenyewe ili uweze kusikia jiwe lina ishije, yani linakuwa lina maisha gani. Mimi nitaongea nalo mambo ya kawaida kama je, wewe ni binadamu au wewe ni nani, ili wewe unayenifuatilia uweze kuona kwa macho yako wewe mwenyewe. Ni jamii ya udongo, yani jiwe chini, lakini kwa juu kuna udongo. Nadhani unaona vizuri lilivyo, lakini pale ukitazama unaona kuna pua, unaona kuna mdomo, lakini pia kuna macho. Sasa ngoja niweze kuongea nalo uweze kulisikia. Kabla sijaanza kuongea nalo, naomba nikuombe kitu. Tumeshafika hapa, kwa hiyo nikuombe kitu kwanza, mfuatiliaji wangu, kama hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo, maana yake utasikia mazungumzo yote ya jiwe hili. Ngoja sasa niweze kulisalimia, kwa sababu huku huwezi ukasalimia kwa utaratibu huo. Kwa hiyo hapa, ili tuombe kibali, naomba usikilize. Tulia hapo hapo. Usipotembea huwezi ukaona mambo mengi ambayo yapo. Sasa niongee na jiwe lenyewe ili uweze kunisikia jiwe linazungumza kitu gani. Niongee na jiwe lenyewe ili uweze kusikia jiwe lina ishije, yani linakuwa lina maisha gani. Mimi nitaongea nalo mambo ya kawaida kama je, wewe ni binadamu au wewe ni nani, ili wewe unayenifuatilia uweze kuona kwa macho yako wewe mwenyewe. Ni jamii ya udongo, yani jiwe chini, lakini kwa juu kuna udongo. Nadhani unaona vizuri lilivyo, lakini pale ukitazama unaona kuna pua, unaona kuna mdomo, lakini pia kuna macho. Sasa ngoja niweze kuongea nalo uweze kulisikia. Kabla sijaanza kuongea nalo, naomba nikuombe kitu. Tumeshafika hapa, kwa hiyo nikuombe kitu kwanza, mfuatiliaji wangu, kama hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo, maana yake utasikia mazungumzo yote ya jiwe hili. Ngoja sasa niweze kulisalimia, kwa sababu huku huwezi ukasalimia kwa utaratibu huo. Kwa hiyo hapa, ili tuombe kibali, naomba usikilize. Tulia hapo hapo.